Ameniotea, na kwa vile alikuwa na hasira ndio maana akanizidi nguvu, ila sio kwamba ana nguvu kunizidi mimi. Yaani yule chokola nizidi nguvu mimi, Mbalamadi, mchumbadi, sauti ya radi, mzee wa itikadi, napiga makonzi bila idadi. Hapana, hana uwezo huo, ameniotea tu. Sasa ndo amemshika simba makalio, na kuanzia leo hakuna rangi atakayoacha kuiona.
Kitu pekee ambacho Kasongo hakutaka Mbalamadi aweze kufahamu ni kama yeye anaujua ukweli wote kuhusiana na kumchomesha baba yake, yani kuhakikisha kwamba anatengeneza mpango ili kusudi baba yake aweze kwenda jela. Hicho ndicho kitu ambacho pale hakukifahamu. Kama angeweza kumuelezea ukweli kwamba anafahamu, basi bila shaka hapa namna ambavyo Mbalamadi anavyojifikiria na kusema kwamba atakuja kumkomesha Kasongo, basi ingekuwa asingewaza hivyo. Ndio maana hadi hivi sasa mawazo yake anahisi kwamba aidha amebahatisha kwa namna ambavyo alivyomkamata vile, bali hajui kama Kasongo ni mtu mwenye nguvu za ajabu sana. Na imani kubwa endelea kuenjoy, lakini mambo ni mengi kwelikweli, hasa tumeweza kumuona mamake na Misondo ndo kabebwa vile. Hapa mamake na Cheusi kashachukua pointi 3 za kwake, yani tayari kashamlaza chali, manake hapo ushindi unakaribia. Unazungumziaje kuhusiana na swala hilo la mama Cheusi kuweza kufanya mchakato kumwekea dawa pale chini, lakini mamake na Misondo kuweza kudondoka chini? Je, kama mama Misondo akibahatika kupona, unahisi ni kitu gani ambacho atakachofanya, yani kuweza kumfanyia huyu mama yake na Cheusi? Unahisi ni kitu gani ambacho ataweza kumfanyia? Basi nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi kwa kina, na leo tupo na movie ya Huyu ni Nani, ambapo tutazungumza vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno sara, kisha naweza kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hapa wao tutazama uchambuzi, lakini movie kamili inapatikana kupitia channel ya Dubu TZ, ndipo ambapo movie inapatikana. Kwa hivyo kama ulikuwa unaitafuta movie, basi huwa inatoka baada ya siku 3, lakini hapa watu tunazungumzia uchambuzi. Kwa hivyo nataka kuweza kulifahamu hilo moja kwa moja kwamba hapa ni sehemu ya uchambuzi tu, lakini movie inapatikana kupitia channel ya Dubu TV, ila hapa sisi ni uchambuzi. Basi nikualike kama tuko pamoja, tuungane na sisi, lakini kama haupo tayari kutazama uchambuzi, una nafasi pia ya kudondosha maoni yako hapo chini. Tuambie ni kitu gani ambacho unakiona kwa sasa kwamba kiboreshwe au kiweze kuwekwa sawa, hasa kwa upande wa kupost eza kila siku au namna gani fulani wewe unavyoona, alafu unaweza kaondoka salama kabisa hapo. Lakini pia usiondoke kabla hujabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa wale wapenzi wa uchambuzi, basi nikukaribishe sana. Sasa moja kwa moja tumeweza kuona kwanza, wakati tunaanza ni kwamba walimkaribisha Mbalamadi na utaratibu unazidi kuendelea waweze kufahamu ni wapi alipo, lakini pia tumeweza kumuona Mbalamadi akifurahia kweli pale nyumbani na kumwambia Kasongo kwamba ni sehemu aliyoimisi sana wakati ule alipokuwa kitandani. Lakini katika wakati ule wapo kitandani kuna majadiliano ambayo aliyadili ambayo ameweza kuonyesha wazi kwamba Mbalamadi wa Kasongo kuna kitu anachokijua cha ukweli ambacho Mbalamadi kitampa wasiwasi sana kama aidha ikija ikatokea taarifa zikaja zikapelekwa sehemu nyingine. Sasa tumeweza kuona ni kwamba huyo babake na tumeweza kumuona, tumeona babake na Misondo alikuwa anakula vitu pale na mtoto mzuri anamnunulia chips akimdanganya kwamba waweze kuelekea viwanja vingine na nini, lakini mwisho wa siku ameweza kumbuka baada ya mtoto kuja hapo na nini na hivyo mambo yakawa hivyo. Tunafahamu kabisa mama yake na Misondo ndio aliyefanya hivi hadi mtoto akawa hivi, lakini kama ikitokea wakaelewana vizuri, basi mambo yanaweza yakawa vizuri kabisa kutokana na jinsi ambavyo inavyoendelea, lakini bado vita inaendelea na ni nzito sana. Vita hii sijui itaishaje. Maoni yako ni yapi sasa? Lakini pia kwa upande wa namna Mbalamadi alivyokuwa akiishi pale, tumeweza kuona ni kwamba alikuwa yupo pale, lakini mwisho wa siku baada ya muda wamenunua. Sasa endelea kuenjoy hasa ukibonyeza neno sasa, lakini wakati wewe ukinisikiliza, chukua dakika chache tu, sekunde chache tu, hasa kwa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Tuambie kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona kwamba kifanyike au aidha kipo sawa au hakipo sawa. Dondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kubonyeza neno subscribe. Lakini pia umeweza kumuona Mwamba Simon ameweza kukumbuka mbele ya watoto. Kumbe Mwamba ni tapeli huyu. Sasa analipiwa kodi na watu wawili na zote anazila. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hapo kwa asilimia kubwa ni kwamba amejikuta akiwapoteza wote kwa pamoja. Hapo ambapo ni kazi kweli kweli, hapo kazi ipo kweli kweli. Sasa tukija katika wakati mwingine, sasa wakati huu ni kwamba sasa hem tuzungumzie swala zito sana ambalo tumeweza kuliona pale. Ni kwamba Odo ambaye mama yake na Cheusi amekuja pale nyumbani pale kwa Mama Misondo. Kafika pale kwa Mama Misondo, kitu chokifanya ni kwamba alijua kabisa huyu anaondoka, huyu mguu ni wa kutoka.
Kwa hivyo akasema hapa kichwa msingi ni kwamba ni kuweka chini pale dawa alafu kisha kuweza kuanza safari ya kuweza kutoka. Anaweka dawa pale chini alafu kisha anamwangalia, anamwangalia kile ambacho kinachojiri kwamba ni kipi ambacho kitakachokuja kutokea. Sasa hapa issue baada ya hapa ni kwamba ameweza kusubiria pale, na punde si punde, sekunde chache tu ya imekuja kutokea. Anatoka pale mamake na Misondo katoka pale katoka nje tu kamata zile dawa, kichwa kikaanza kumgonga, mwisho wa siku akajikuta kadondoka chini, ya hali ambayo imeweza kupelekea aweze kubaki pale. Sasa baada ya pale mama yake na Cheusi baada ya kuona amedondoka chini, kwa hivyo akaona hii ndio nafasi ya kusepa zake. Sasa hajui ni kipi kitakachojiri, lakini anajua kabisa kwamba hadi hapo kashafanikiwa au kashafika mbali au kutimiza malengo yake ambayo alikuwa akiyawaza au akiyafikiria. Sasa baada ya hapa kinachofuata ni safari ya kusepa kuweza kuondoka moja kwa moja. Sasa issue ni kwamba alikuja pale Misondo pale, lakini pia alikuja pale nani mzee mwenyewe babake na kuweza kumchukua pale, kisha akaweza kuelekea kule, amempeleka lakini amempeleka hospitali, lakini itabidi waweze kumpeleka kule mganga wao yule na kuweza kuambia kwamba hapa kuna jambo ambalo limefanyika ambalo haliko sawa kabisa, kazi ilipo na nzito. Lakini ukiangalia ni kwamba Dubu ni kweli ametokea kupenda, lakini Mchuchu na yeye kule tena kaweka kipingamizi kwa ule jamaa, akasema hamtaki kabisa, anataka akapata mpenzi mpya. Na muda huo huo punde si punde ni kwamba Dubu alikuwa anaelekea kule nyumbani. Sasa kwa hivyo hapo kazi ilikuwa ni sema. Sina ziada kwa siku ya leo hii Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiufupi, Mbalamadi kajichanganya sana. Kasongo atamuumbua muda si mrefu, na hilo ndilo jambo kubwa sana. Lakini kitu ambacho Kasongo ameweza kukifanya ni kitu kibaya sana, hakifai kuigwa hata kidogo, kwa sababu kinachezea au kinatania, yani ni kama utani ambao kiukweli si naweza nikausema kama ni utani au niseme ni vipi, lakini aliyemshauri afanye hivyo basi ni kitu kibaya, kwamba kafanya hivyo kwa lengo lipi? Lengo kubwa tu aweze kuacha kukaa pamoja ili kusudi aweze kurudi nyumbani kwa kina Dubu. Hajui kama huko nako kuna vipengele vikubwa sana na vizito ambavyo hawezi akavimudu hata kidogo, kitu ambacho ni kigumu kwa upande wake, ambacho kinachokwenda kumkosti mara tu baada ya Kasongo kuweza kuwajuza ukweli na kuweza kuwafahamisha Yote ambayo yanayojili. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na imani kubwa na hamu kubwa sana ya kuweza kufahamu kipi ambacho kinachokwenda kutokea au kinachojili, kwa sababu kwa namna ambavyo Dubu alivyokuwa akimsikiliza Kasongo, akimsikiliza Mbalamadi, bila shaka kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, kwamba polisi wamemchukua alafu wamempeleka sehemu kusikojulikana. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya story ambayo sio, yani haipo, haiwezekani hata kidogo, kwa sababu hata kama mtu ana matatizo lazima akamsaidia. Wanaanzia wapi? Ni kwenda kwenye kituo kupata taarifa kamili kwamba je, ni kweli anaweza kama amechukuliwa kwa kusingiziwa. Sasa hicho ni kitu ambacho kitakachomkosti sana Mbalamadi. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa pia ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, lakini ikiwa ni moja kati ya ishara ya kuweza kuonyesha support kubwa. Kwa hivyo bonyeza neno subscribe ili kuonyesha support kwetu kwa ajili ya movie hii. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa katika hii movie tumeona moja kwa moja namna gani ambavyo Kasongo ameweza kuhakikisha kupambana, anatoa msaada, ameweza kupambana kuweza kuhakikisha anamsaidia yule binti ambaye alikuwa yuko pale na nini, lakini mwisho wa siku baada ya kusaidiwa ameweza kupewa nauli aweze kurudi tu nyumbani. Sasa mpango wa Kasongo kuweza kumsweka babake jela ulianzia hapa. Kwanza kabisa ile pesa ile 10,000 ambayo aliyoiona pale, alipata wazo kwamba aweze kwenda kwa wavuta bangi, kisha aweze kuchukua mabaki ya bangi. Baada ya kuyachukua yale, basi aweze kuyapeleka na kuweza kuyaweka ndani ili kusudi babake atakapokuja iwe ni rahisi sana kwake yeye kuweza kuwaleta mapolisi kisha kuambia wakamkamate baba yake. Na kweli ghafla walivyofika pale walimkuta kweli kashikilia kale kamfuko. Mara tu baadaye alikuwa akishangaa tu kwamba nini hii ni hiki, kwa sababu mle ndani wanaishi watu wawili na wenye funguo ni wawili, manake hapa funguo nayo Mbalamadi na yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtu yoyote anaingia mle lazima. Kwa hivyo moja kwa moja alijua ile 10,000 atakuwa alichukua Mbalamadi kwa sababu alimnyang'anya yeye. Lakini pia issue ya bangi kuwa pale, alijua tu moja kwa moja huyu Mbalamadi pia ndiye yeye ambaye aliyefanikisha kuweza kuiweka mle. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikuwa pale alikuwa anafahamu kabisa na kujua kwamba aliyefanya hivi ni huyu Mr. Mbalamadi moja kwa moja. Sasa kafanikisha hilo, lakini mwisho wa siku kakimbilia wapi? Kakimbilia kule kwa kina Dubu. Sasa kule nao kwa kina Dubu kaenda kafika ni kama anatania hivi, yani wakati analialia story anazotoa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa, yani direct ukifikiria story haijajitosheleza kwamba wamemchukua tu wamempeleka, lakini pia alikuwa na bangi anaishi nazo ndani, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa anaagizwa akauze bangi. Maswali ambayo anaweza kuja kwamba kwa nini hakusema tangu mapema na kwa nini analia sana hivyo wakati alikuwa anajua kile kitu ambacho kinachotokea basi sio kizuri. Kwa hivyo hapo kuna maswali mengi sana ambayo kuyajibu basi anaweza akasababisha au akampelekea huyo ambaye ni Mbalamadi akajikuta yupo kwenye majanga mazito sana, hasa akijibu kwamba ilikuwaje kwaje hadi ikawa vile. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo nitakufahamisha, lakini pia tumeweza kuona jirani yake na Dubu alikuwa yuko pale, lakini pia mpenzi wake yeye anapenda kumuita Mchuchu akatokea mle ndani, japo ametokea kuumia sana. Mchuchu hampendi huyu Mchuchu ambaye ni mtoto mzuri, hampendi kabisa Dubu, ila anajikuta kama anapata wivu hivi. Jirani na Dubu ametokea kuelewana sana, na kuna kitu fulani hivi ambacho kipo pale kama cha kihisia sana, na kidogo sometime Dubu anatokea kumpenda sana kinamna fulani hivi, japokuwa inakuwa ni ngumu wao kuambizana. Tuliweza kuona kipindi pale ambapo alipodondosha simu, lakini pia kwa sasa hivi ambapo anakuja kumtembelea inaonekana wazi kwamba kuna kitu ambacho kipo, lakini ndio hivyo tena, ni kigumu sana kuweza aidha kukiweka wazi au kuweza kuona namna gani kitakavyokuwa. Sasa na imani kubwa endelea kujifunza vitu vingi sana, lakini pia ikiwemo kuweza kuenjoy hasa namna gani jinsi mambo yanavyokwenda. Lakini pia tumeweza kuona hasa kwa upande wa kina Odo, Mama Cheusi. Hehe, Mama Cheusi bana, yeye ambaye ni Odo, wao tunajua kabisa wana tamaa ya kupata zile nguvu, lakini wamejikuta wakiingia kwenye vita nzito sana, vita ambayo kwa sasa wanaijutia sana kwa kuweza kuiona hiyo vita, kwamba bora yani hiyo vita wanaijutia sana, hasa kwa jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanatamani kabisa kwamba bora wasingeacha kabisa. Lakini pia mama yake na Cheusi amwambia Cheusi kwamba aache upumbavu, yani aache masiala kabisa kwa namna jinsi ilivyo. Lazima waweze kuhakikisha wanapambania kupata nguvu, japokuwa wamejikuta wakiingia kwenye majanga na matatizo makubwa sana kwa namna jinsi ilivyo. Sasa kuna vitu vingi sana. Sasa hapa Kasongo ni kipi ambacho anachokwenda kufanya au kuweza kumwambia?
Kasongo bana kapanga kuweza kuhakikisha ana mchana ukweli, lakini kabla yote hataki waweze kumjua kama yeye ni nani, lakini pia hataki kujulikana sana, japokuwa amekuwa ni mtu akitoa msaada sana kwa muda mrefu. Sasa hapa anataka aweze kusaidia, hasa kuweza kuhakikisha wanamsaidia babake na Mbalamadi, lakini Mbalamadi amekuwa ni mtu mbaya kwa sasa. Kwa upande wako, angekuwa ni mtoto wako ungefanyaje? Ni kipi ambacho ungeweza kukifanya Mbalamadi? Kwa sababu anaonekana ni mtoto mwenye adabu mbaya sana, adabu mbovu sana. Ni kipi ambacho ungeweza kumfanya Mbalamadi hasa kama angekuwa ni mtoto wako? Nijuza hapo kwenye comment, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unaendelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina, lakini pia movie hii inapatikana kila baada ya kesho kesho kutwa. Movie hii inatoka mapema kabisa. Hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata. Asante. Kiufupi, Mbalamadi kajichanganya sana. Kasongo atamuumbua muda si mrefu, na hilo ndilo jambo kubwa sana. Lakini kitu ambacho Kasongo ameweza kukifanya ni kitu kibaya sana, hakifai kuigwa hata kidogo, kwa sababu kinachezea au kinatania, yani ni kama utani ambao kiukweli si naweza nikausema kama ni utani au niseme ni vipi, lakini aliyemshauri afanye hivyo basi ni kitu kibaya, kwamba kafanya hivyo kwa lengo lipi? Lengo kubwa tu aweze kuacha kukaa pamoja ili kusudi aweze kurudi nyumbani kwa kina Dubu. Hajui kama huko nako kuna vipengele vikubwa sana na vizito ambavyo hawezi akavimudu hata kidogo, kitu ambacho ni kigumu kwa upande wake, ambacho kinachokwenda kumkosti mara tu baada ya Kasongo kuweza kuwajuza ukweli na kuweza kuwafahamisha yote ambayo yanayojiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ina imani kubwa na hamu kubwa sana ya kuweza kufahamu kipi ambacho kinachokwenda kutokea au kinachojiri, kwa sababu kwa namna ambavyo Dubu alivyokuwa akimsikiliza Kasongo, akimsikiliza Mbalamadi, bila shaka kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, kwamba polisi wamemchukua alafu wamempeleka sehemu kusikojulikana. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya story ambayo sio, yani haipo, haiwezekani hata kidogo, kwa sababu hata kama mtu ana matatizo lazima akamsaidia. Wanaanzia wapi? Ni kwenda kwenye kituo kupata taarifa kamili kwamba je, ni kweli anaweza kama amechukuliwa kwa kusingiziwa. Sasa hicho ni kitu ambacho kitakachomkosti sana Mbalamadi. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa pia ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, lakini ikiwa ni moja kati ya ishara ya kuweza kuonyesha support kubwa. Kwa hivyo bonyeza neno subscribe ili kuonyesha support kwetu kwa ajili ya movie hii. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa katika hii movie tumeona moja kwa moja namna gani ambavyo Kasongo ameweza kuhakikisha kupambana, anatoa msaada, ameweza kupambana kuweza kuhakikisha anamsaidia yule binti ambaye alikuwa yuko pale na nini, lakini mwisho wa siku baada ya kusaidiwa ameweza kupewa nauli aweze kurudi tu nyumbani. Sasa mpango wa Kasongo kuweza kumsweka babake jela ulianzia hapa. Kwanza kabisa ile pesa ile 10,000 ambayo aliyoiona pale, alipata wazo kwamba aweze kwenda kwa wavuta bangi, kisha aweze kuchukua mabaki ya bangi. Baada ya kuyachukua yale, basi aweze kuyapeleka na kuweza kuyaweka ndani ili kusudi babake atakapokuja iwe ni rahisi sana kwake yeye kuweza kuwaleta mapolisi kisha kuambia wakamkamate baba yake. Na kweli ghafla walivyofika pale walimkuta kweli kashikilia kale kamfuko. Mara tu baadaye alikuwa akishangaa tu kwamba nini hii ni hiki, kwa sababu mle ndani wanaishi watu wawili na wenye funguo ni wawili, manake hapa funguo nayo Mbalamadi na yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtu yoyote anaingia mle lazima. Kwa hivyo moja kwa moja alijua ile 10,000 atakuwa alichukua Mbalamadi kwa sababu alimnyang'anya yeye. Lakini pia issue ya bangi kuwa pale, alijua tu moja kwa moja huyu Mbalamadi pia ndiye yeye ambaye aliyefanikisha kuweza kuiweka mle. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikuwepo pale alikuwa anafahamu kabisa na kujua kwamba aliyefanya hivi ni huyu Mr. Mbalamadi moja kwa moja. Sasa kafanikisha hilo, lakini mwisho wa siku kakimbilia wapi? Kakimbilia kule kwa kina Dubu. Sasa kule nao kwa kina Dubu kaenda kafika ni kama anatania hivi, yani wakati analialia story anazotoa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa, yani direct ukifikiria story haijajitosheleza kwamba amemchukua tu amempeleka, lakini pia alikuwa na bangi anaishi nazo ndani, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa anaagizwa akauze bangi. Maswali ambayo anaweza kuja kwamba kwa nini hakusema tangu mapema na kwa nini analia sana hivyo wakati alikuwa anajua kile kitu ambacho kinachotokea basi sio kizuri. Kwa hivyo hapo kuna maswali mengi sana ambayo kuyajibu basi anaweza akasababisha au akampelekea huyo ambaye ni Mbalamadi akajikuta yupo kwenye majanga mazito sana, hasa akijibu kwamba ilikuwaje kwaje hadi ikawa vile. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo nitakufahamisha, lakini pia tumeweza kuona jirani yake na Dubu Alikuwa yuko pale, lakini pia mpenzi wake yeye anapenda kumuita Mchuchu akatokea mle ndani, japo ametokea kuumia sana. Mchuchu hampendi huyu Mchuchu ambaye ni mtoto mzuri, hampendi kabisa Dubu, ila anajikuta kama anapata wivu hivi. Jirani na Dubu ametokea kuelewana sana, na kuna kitu fulani hivi ambacho kipo pale kama cha kihisia sana, na kidogo sometime Dubu anatokea kumpenda sana kinamna fulani hivi, japokuwa inakuwa ni ngumu wao kuambizana. Tuliweza kuona kipindi pale ambapo alipodondosha simu, lakini pia kwa sasa hivi ambapo anakuja kumtembelea inaonekana wazi.